Yo my people, how are you? Yes bana, comment ça va? Yes bana, comment estás amigo? That all bana, ni salamu tuko kufikishia wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku, lakini naweza kukwambia mwanangu wa mtaani kabisa ni aje, all the way from Gossip Trending Media. Yes bana, you can call me your favorite boy all the way from 2 to 5. Yes bana, all the way. Yeah bana, mimi naitwa Chris Junior kutoka hapa Gossip Trending Media. Mimi nakuwa kila siku nakupatia update ambazo zimekuwa zimehappen kwenye masuala mazima ya burudani. Yes bana, trending za masuperstar kutoka hapa Bongo. Yes bana, we are number one source of information that zinakuwa zime blow up kwenye masuala mazima ya entertainment. Kisha kama unakuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe kwanza kuzipata update, na kama bado, yes bana, time yako ndio hii hapa, kwa sababu hujachelewa. Gusa alama ya subscribe, then unakuwa wa kwanza kuzipata mataarifa yote ambayo tume blow up. So bana, kupitia mitandao ya kijamii story imekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii all the way from all the night, yes, kupitia yesterday. So ni kuhusiana na mwanadada Anjella bwana. Of course bana, ameendelea kufanya vizuri kwenye Bongo, yes, kwenye game hii ya Bongo Flava. Of course these 2 days amekuwa kwenye midomoni mwa watu sana. Of course maana baada ya kupatiwa gari mwanadada kutoka WCB all the way, mimi namzungumzia, yes bana, Zuhura, okay, au jina lake maarufu mwite yani bana mwanadada Zuchu alimzaliwa gari Anjella, yes, aina ya Subaru. So that so bana kwenye Gossip Trend Media. Lakini bana siku hizi mbili Anjella, of course wiki mbili zilizopita alikuwa kama na 900,000 hivi na tisini kwenye mtandao wake wa Instagram. Hao ni followers wake ambao wamemfollow. So that coming up next bana, imekuja siku ya jana, of course ametimiza followers milioni 1. So that's the big thing or the big thing sana. Hii ni maana baada ya kuwekwa Kardashian na mtu mzima Harmonize. As we know kwamba Zuchu ana influence kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia, so kwamba akishare, yes bana, links na wewe inakuwa inasaidia sana kukupeleka mbali on one way to another. So Anjella before alikuwa na followers 990,000, lakini after sharing the relation na Zuchu these 2 days, of course followers wake wamefika milioni 1. Kwa bana kitu hicho ni kikubwa sana kwa upande wake, kwa sababu tunaona wengi sana wakistruggle, yes bana, kufikia hao followers, lakini yote haya tunafahamu kwamba Anjella na Zuchu all the way they are doing the same game, wanafanya game moja hii Bongo Flava. The difference is how to promote their music that matter. Kitu ambacho kina matter ni haina tu ya kupromote muziki wao, so hicho ndio ambacho kinatofautiana. Zuchu ana promotion kubwa sana kwenye muziki wake, lakini Anjella promotion yake ni ndogo, so of course anatofautiana namna mkono kufikisha sehemu fulani, lakini by the way all them that are good, all them are good, yes, but a musician from Tanzania, a good music all the way, lakini kila mmoja na muziki wake mkali. So of course Anjella na ngoma zake kali sana, ngoma kama Nobody, of course ngoma kama alimshirikisha Konde Boy kutokea pale Unyamwezini, lakini akaja kumshirikisha of course na ngoma inaitwa, yes bana, oh, ameachia juzi hapa Peace, lakini ngoma zingine ni kali sana kutokea kwake. This inaonyesha kwamba uwezo wake mkubwa wa kupandisha music ni mkubwa kinoma noma, so support ndio inahitajika kwa upande wake, kwa sababu kila kitu kinahitaji support. So this time around Anjella amegusa milioni 1 kwenye time yake bana, followers wake kwenye mtandao wa Instagram. Yes bana, hii inaonyesha kwamba ukuaji wake unaendelea, na tumekuambiwa juzi kati kwamba Diamond, yes bana, alikuwa kama kimya hivi, wengi wanahusisha kwamba Diamond amehusika basi bana kumpatia gari Harmonize na no Anjella kwa sababu ya kumchefua tu Harmonize, kumuona kama no, yes bana, you failed to give her a car so I'm going to provide her. Yes bana, kitu hicho tunaonyesha kwamba ana kiwezo. So imeonyesha hivyo na watu wengi wameblow sana, mkuja kusema no, even though alikuwa anashinda kumpatia, lakini why? Lakini that all bana imeshatokea na that issue been to happen, imetokea hivyo so na alimpa blessing sana, alimpa blessing kwa upande wake mwanadada Zuchu, lakini alimpa blessing, yes bana, Anjella aweze kutoboa kwenye muziki wake, yani aweze kila mtu ambaye anaona support yake inahitajika kwa kumpatia, asisite kumpatia because anafanya game ya Bongo Flava na game ya Bongo Flava all the way bana inahitaji support, so you can call me your favorite boy all the way from 2 to 5 toke hapa Gossip Trend Media. Yeah bana, keep reminding, subscribing, share, comment ili wengine kuzipata taarifa hizi popote pale walipo. Yo.